Tabia ya 12 na ni ya mwisho sasa, fanya maamuzi bila woga. Jaribu kuishi kwa kuzingatia tabia ya kuwa unafanya maamuzi bila woga, bila kuhofu, bila kumtegemea mtu. Unapima fursa, unapima na hasara, unaangalia wapi panaegemea. Haijalishi yatakuwa ni maamuzi magumu, kama ni fursa, chukua maamuzi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, subscribe ili uendelee kujifunza pia masomo mengine na kila taarifa mpya. Lakini pia unaweza ukafuatilia tangu somo la kwanza mpaka somo la mwisho ili 12, tabia ya 12 ambayo ni sehemu ya mwisho ya 12. Mwandishi mashuhuri wa nchi ya Marekani ambaye ni Ralph Waldo Emerson mwaka 1749 hadi 1832 aliwahi kusema kwamba mara unapofanya maamuzi, basi ulimwengu mzima huanza kufanya kila kitu ili kusaidie uweze kukamilisha kile ulichoamua kukifanya. Siku zote kumbuka kwamba hivyo ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya huko nyuma. Unachokiishi leo, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, yawe ni maumivu au ni furaha, ni matokeo ambayo uliwahi kufanya nyuma, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, au waliwahi kufanya wazazi wako, walezi wako, au watu ambao walikuamulia kipindi kile, wakati hauna utambuzi wa kujitambua zaidi, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, ni matokeo. Sasa unatakiwa ujue ulivyo sasa ni matokeo ya maamuzi ambayo yalitokea nyuma. Kuna watu wengi sana wamekwama kuendelea mbele katika maisha yao kwa sababu wamekuwa ni wazito sana kuchukua maamuzi ambayo yanatakiwa katika maisha yao. Kuna watu wengi sana wamekuwa wameshafika mbali katika maisha yao, ila kwa sababu ya kuwa waoga kufanya maamuzi wamejikuta wamepoteza fursa nyingi sana na muhimu kwenye maisha yao. Maamuzi maana yake ni kuchukua au kuchagua mwelekeo wa maisha yako. Ukweli ni kwamba unazo nguvu za kuchagua maamuzi unaoyataka, lakini hautaweza kuchagua matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya. Watu ambao wanafanikiwa wana sifa ya kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi haraka, na hii inawasaidia, kwani hata baada ya kujikuta kuwa wamefanya uamuzi usio sahihi kwa sababu ya tabia yao ya kufanya maamuzi haraka, basi hujikuta wameshabadilisha na kuchukua mwelekeo tofauti. Hili peke yake linawaongezea fursa na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa katika kile ambacho wanakifanya. Uwezo wa kufanya maamuzi hautokani na umri, bali unatokana zaidi na tabia ambayo umefanikiwa kuijenga katika maisha yako kwa muda mrefu. Kuna watu wanashindwa kufanya maamuzi katika maisha yao kwa sababu walizoea katika familia ambazo wanatoka hawakupewa nafasi. Yaani hawakupewa nafasi kabisa ya kufanya maamuzi na wazazi au walezi wao. Kila wakati walikuwa ni watu wa kuamrishwa, na hali hii imesababisha wawe ni watu ambao kila wakati wanajiona hawana nguvu wala uwezo wa kuchagua chochote katika maisha yao, na kujikuta kila wanachotaka kukifanya kwenye maisha yao wanamtegemea rafiki awaamulie. Yani hawawezi kuamua bila kumkonsati rafiki. Kila uamuzi, sio kila uamuzi lazima umkonsati mtu. Kwa kila jambo ambalo wamejaribu kufanya katika maisha yao, walikosolewa na kusemewa maneno ya kuonyesha kwamba hawafai na hawawezi kufanya chochote kile.
Kwa sababu hiyo sasa wamejikuta ni watu ambao hawajiamini kabisa katika maisha yao. Lakini pia kuna watu ambao wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya namna ambavyo wapenzi wao au wenzi wao wamewatreat ama kuwatendea. Kuna watu ambao kila wakati walionyeshwa kuwa wao si kitu, sio bora, na wako kwenye mahusiano kwa sababu wamependelewa, ila hawakustahili. Inapofika kwenye swala la kufanya maamuzi huwa hawashirikishwi, badala yake huwa wanaambiwa tu jambo la kufanya. Ni mara zote wakijaribu kutoa wazo au mchango fulani na mawazo, basi wanajikuta wanakosolewa kwa maneno makali. Umeona, hali hii sasa imewasababishia kutokujiamini kabisa na kujiona wao si kitu hata kidogo. Kuna watu ambao hata kama wako sehemu wanateseka na wanajua wanapata mateso, lakini wanashindwa kufanya maamuzi. Kuna watu wameshajua kile wanachofanya kwa sasa sio kitu sahihi, wamejua kabisa kuwa wanahitaji kubadilisha ama kuchukua mwelekeo mpya wa maisha yao, lakini bado wataendelea kwa mwelekeo ule ule hata kama wameshajua kuwa hawako sahihi. Ukitaka kujua kama wewe ni mmoja wa watu hao ambao wanasumbuliwa na jinsi ya kufanya maamuzi, jaribu kukumbuka mara ya mwisho ulipoambiwa uchague soda ya kunywa. Kama jibu lako lilikuwa ni soda yoyote, basi ujue na wewe ni mmoja wa washanga wa tatizo hili. Naulizwa eti tukupe soda gani? Nipe yoyote. Ujue tu kuna tatizo fulani kwenye maamuzi. Sasa kuna somo ambalo lipo, litafute, limeandikwa hasara za kutokufanya maamuzi, litakusaidia sana.